Wahenga wa zamani waliwahi kusema kila lenye mwanzo basi halikosi mwisho. Wengine wakasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Utaongezea na wewe methali yako hapo. Lakini kwa masikitiko makubwa napenda kutangaza kwamba mwisho wa penzi la DIAMOND PLATNUMZ, msanii maarufu wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea hapa Afrika Mashariki, na ZUCHU, msanii wa kike anayefanya vizuri kwa sasa hapa Afrika Mashariki kutokea record label ya Wasafi, penzi lao limefikia tamati rasmi leo hii, na DIAMOND PLATNUMZ ametangaza rasmi kuachana kwao usiku wa manane. Poleni sana kwa watu wote ambao wameguswa zaidi na kuvunjika kwa penzi hili, na ndugu jamaa na familia pamoja na mashabiki wa karibu mliokuwa mkishabikia zaidi kapo hii ya DIAMOND PLATNUMZ pamoja na ZUCHU. Najua ni majonzi yametawala kwenye mioyo yenu, lakini pia kuna baadhi ya watu wamefurahia kuachana kwao baada ya DIAMOND PLATNUMZ kutoa rasmi tamko hilo leo hii. DIAMOND PLATNUMZ ametangaza rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuandika ujumbe huu: From today on, kuanzia leo na kuendelea, ningependa niwatangazie rasmi kuwa I am single. Akaandika kwa herufi kubwa ili kila mmoja asome hilo neno. Kama wewe hayo maandishi madogo yanakushinda kusoma, basi hili neno I am single najua utaweza kulisoma. Sideti wala sina mahusiano na mwanamke yoyote, hivyo nisiwekwe na mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudate ama kuwa na mahusiano, nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do. Hilo ni tamko kutoka kwa DIAMOND PLATNUMZ. Chini yake akasema hili tangazo limetoka kwa DIAMOND PLATNUMZ. Nimekuambia kwamba kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa disappointed cause walikuwa wanaipenda hiyo couple ya DIAMOND PLATNUMZ na ZUCHU, lakini kuna baadhi ya mashabiki wamefurahi sana. So wao tangu mwanzo walikuwa wapendezwi na couple hiyo ya DIAMOND PLATNUMZ na ZUCHU. Miongoni mwa watu ambao wamefurahi, nadhani huko aliko anapata mvinyo kusherekea kuachana kwa penzi hili, ni Mange Kimambi. Alikuwa adui mkubwa wa ZUCHU baada ya ZUCHU kuwa anamtetea sana DIAMOND PLATNUMZ. Mange Kimambi ameandika, jamani amkeni, mnalala mna hela nyie, mnalala mna umeme, amkeni Mzanzibari, dawa zimeisha nguvu, nyie uchawi una mwisho. Nyambavu, cheza na Mama Dangote wewe, asipokutaka huwezi kutoboa. Pumbavu, shobo zote zile kwa kina Tifa na chini kapigwa. Ametumika kaa kajinga kurekodi Young Famous in African, alafu limepigwa chini. Kama anamuona huko anavyokusanya mawe, aruke geti akavunje vitu. DIAMOND PLATNUMZ mdogo wangu, kuanzia leo mimi fani wako, jamani usiniangushe ukarudi kwa king'ang'aa, maana nitalia mpaka kwikwi. Usirudi kule mdogo wangu, jana mke chawi lile. I say, kweli we DIAMOND PLATNUMZ unatokaje na kile kituko? Hata mimi nimekishinda kalio. Lilikuloga lile janamke mdogo wangu, na umechomoka sababu mama yako naye fundi. Sasa tulia mdogo wangu, mi nitakupa mwanamke wa hadhi yako, yaani mwanamke ambaye ukitoka naye watu wanatetemeka, sio lile lilizanzibari. Au kweli alikuwa na chuki binafsi na ZUCHU, kwamba sio lile lizanzibari ukitoka nalo watu wanashindwa kutofautisha nani mwanamke nani mwanaume kati yenu. Mwanamke gani yule? Hana kalio, hana nyonyo, hana sura, kila kitu kanyimwa. Tulia hapo hapo mdogo wangu, na kuletea bonge la dem mpaka wenzio kina Akiba hamo wa kuone wivu. King'ang'aa alikushushia hadhi mno mpaka ukaonekana huna hela, ndio maana huwezi kuwa na dem kali, kumbe umelishwa kombe la Unguja. DIAMOND PLATNUMZ, gazeti lote hili nimeandika, alafu urudiane na King'ang'aa, haki utakuwa umenivua nguo, nitalia mpaka nitambae chini. Mdogo wangu, soma dua kila wakati kuanzia usiku huu, maana King'ang'aa lazima akamlilie mama yake. Watakusomea makombe ya pwani mpaka urudi bila kujijua umerudije. Soma dua. Now it makes sense why Alia kali kwa shughuli ya kesho. Nilijua tu die ndo kamwambie Manara amwalike. Haya ndiyo mambo niyapendayo mimi nyie. Nyambafu King'ang'aa kamchamba dada wa taifa kisa ya Ruhi my foot. Sasa Ruhi tunaye na tunatamba naye, limekuramba. Mange Kimambi ampendi ZUCHU sana Ndio maana ameandika gazeti lote hili baada ya kupata taarifa ya kuachana au kuvunjika kwa huba hilo. So yeye kwake leo hii ni furaha na anafanya sherehe huko aliko nchini Marekani, because right now kule ni daytime. Sasa mashabiki wana maoni gani baada ya kupata hiyo taarifa ya kuvunjika kwa huba la ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz? Naomba tuanze na huyu anaitwa Bosco Tones, akasema nyie sikia dada kamzidi ZUCHU kalio. Anaitwa Sada Makeup anasema kwamba isije kuwa Diamond anafyatua jinyimbo sio goma laja dada wa taifa. Mange Kimambi akaandika hawezi kunifanyia hivi dada yake, maana anajua nitalia sana. Anaitwa Dion Manson anasema kwamba but in ZUCHU head she's still dating Diamond. No blocking down. Anaitwa Kerry Mastoli anasema kwamba kimeumana, ZUCHU is typing and deleting. Hii itakuwa sababu clip ya Mama Dangote. Anaitwa Official Bravo anasema kwamba tulio macho saa nane, saa nane hii tujuane, cause Diamond Platnumz kaandika ile andiko usiku wa manane. Anaitwa Eledi Nana anasema kwamba hii Kiki new song is coming from Diamond Platnumz featuring ZUCHU, aibu mtaona nyinyi. Anaitwa Pretty Ray anasema kwamba Mange Kimambi ana fujo usiku wa manane. Anyway, kama upo macho saa hizi hebu piga like. Okay, sawa. Anaitwa Nexum Graphics anasema kwamba nilikuwa nasubiri iposti ndo nilale, maana nimeona alichoposti ZUCHU kwenye status yake ya WhatsApp. Anaitwa Zaina nani huyu anasema kwamba au usikute ni kiki ya kutolea ule wimbo wake ili jamaa na kiki hawaachani mbali. Anaitwa Jainani huyu anasema kwamba niliamka kukojoa saa 9 huku narudi kulala. Akakutana na haya masongo mbwingo. Anaitwa Komasta nani huyu anasema kwamba zombi kapiga tena ninatoka kesho kutwa. Anaitwa Miss Alam anasema kwamba jamani, nafasi za kazi tuchezeeni na fursa. Anaitwa Happy Fanting anasema kwamba nakumbuka ZUCHU na Mondi walivyoanzanaga. Mange aliandika bonge la gazeti kumuomba Mama Dangote ampende ZUCHU. Leo hii Mange umekuwa adui wa ZUCHU. Hivi ZUCHU alikukosea nini Mange Kimambi? Anaitwa Zainabu 8 anasema kwamba kumbe upo macho, asante sana. Haya, tafuta chanzo cha king'ang'aa kuachika utuletee kwenye apu. Yesi alijidai ni Mzanzibari, hawaachwagi, kiko wapi jamani? Anaitwa Nadi 8 anasema kwamba dada wa taifa, hii ni nyimbo kamshirikisha ZUCHU na kuambia hivyo ujue na kielele chako hicho. Jamani, so kuna baadhi ya watu wanaamini huu ni wimbo mpya wa Diamond Platnumz, pengine anafanya kiki ya kutoa au anatafuta trend ili autoe, na kuna baadhi ya watu wanaamini penzi la Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU limefikia ukomo, na baadhi ya watu wanahisi pengine wanaweza kurudiana, na baadhi ya watu wanahisi pengine hawawezi kurudiana. Kuna baadhi ya watu wana furaha baada ya kusikia taarifa za kuachana kwao, na kuna baadhi ya watu wana huzuni baada ya kusikia taarifa za kuachana kwao. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.